Sasa nimesikia kama amesema anaenda kuleta
Wacha mlete, sisi hatuogopi.
mtu, atuogopi. Shosh, kama uko
Alete.
Msichana wako ako na mtu mgani mwenye
na mimi usiogope. Sawa.
Siogopi mtoto wangu,
anasema anaenda kuleta?
Na
siogopi.
Amejulikana kwa vilemba.
Anajulikana?
Au wamejuana kwa vilemba tu.
Shosh, vile naona
Okay.
Yeah.
kuna vitu zingine zitafanyika hapa mbele yenye hutaamini.
Wanajuana?
Yeah.
Hautaamini.
Vitu gani?
Nikuulize, wewe
Okay.
Yeah.
na mtoto wako last born mna sikizana? Yeye pia rafiki yako?
So msichana wako anajua mtu ako naye mbaya mwenye anaweza umiza mtu.
Mimi isipokuwa huyu mjukuu wangu tunaelewana, hakuna mtoto ingine yangu hata moja ako upande yangu.
Mwenyewe ako gangari.
Last born hamuelewani?
Hatushikani kabisa wote.
Daktari, nasikia vile huyu anasema msichana wake ako na mtu ngangari mwenye wanajuana.
Msichana wako ako na boyfriend?
Mtu mgani?
Oh.
Wame mgangari.
Mtu nga?
O, mtu mnoma.
Mnoma.
Ni mwizi?
Hapana.
Ni mtu tu ule mgangari. Oh,
Mgangari kigeugeu. Yes.
oh, mtu yenye anapenda vitu mbaya mbaya hivi.
Yeah, yes.
Oh, sasa ungependa nimsaidie?
Hata ndiye hawa.
Hey.
Daktari.
Hmm?
Daktari!
Aya!
Jesus.
Kuja mtoto wangu,
Unajua ni mimi alikuwa amekujia huyu.
Ange wakati. Ndio maana niko hapa.
kuja, kuja mtoto wangu.
Kai. Jesus Christ. Hii ndio alikuwa anataka kupiga naye watu. We.
Ange wakati.
Na unaona hata mzee hajashtuka because anamjua. Huyu ni nani sasa mzee?
Huyu ndiye alileta huyu.
Alikulipa ngapi sasa?
30 bob.
30 bob. Shillings.
Shilingi 30
Ndio.
Ndio
ukakubali ni wawe
Ikawa hivyo.
Guy.
kwa nini uliamua hivyo?
30 bob inakusaidia na nini wewe?
30,
30 bob.
30 bob haina maana.
Hata wewe unajua ina maana na unakubali kufanya kitu
na ilikuwaje? Ni
Na mbona ulikubali?
kama hiyo.
Director. Kwa nini unakubali?
Sijakubali, si muda unaona mimi natubu kila wakati. Hata usiku nilitubu nikakemea mapepo. Ndio.
Wenye wanatubu wanafanyanga vitu vizuri.
Amen. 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 Amen.
Yes.
Amen.
Sasa hiyo ni mzuri kwako, inakupendeza
Unajua?
Anasema vile aliletwa alianza kutubu.
Alianza kuomba.
Yes.
Sawa.
Alafu ngoja, alafu jana unajua sisi kama vile tuko.
walikulazimisha?
Jana hiyo niliona kwa ndoto nikilala nitabarikiwa na wageni wengi, na ndio haya.
Sasa ndio haya.
Watu wabaya kama huyu.
Huyu ataamka.
surely?
Huyu mtu mbaya huyu alinifikisha hapa akiwa na nani?
Enda umuamshe sasa kama unajua, muamshe. Muamshe kama unajua.
Breathe in.
Ati breathe in. Wacha tuone vile ataamuka sasa.
Amka mama.
Huyo hawezi amuka.
Hawezi amuka.
Lazima nimuombee.
Unaona huyu unamwambia breathe in, hawezi amuka.
Hawezi.
Hawezi amuka.
Huyo hawezi.
Hawezi amuka.
Unaona?
Umemwambia breathe in. Ameamka.
Bado anapumua.
Lakini hawezi amuka.
Hawezi amuka.
Hajakufa, sisi hatuuangi mtu.
Hawezi amuka.
Lakini muamshe.
Sasa hawezi amuka, lakini mambo itakuwa ni sawa. Sawa.
Kwa sawa.
Yes, sasa kaa tu chini. Kuna kitu nataka nielezee Rizy, kuna kitu nataka kumwambia Shoshi yenye juu. Shosho, kuna story yenye nilikuwa nimekuanzia hapa ya mtoto wako last born. Unajua huyu alikuwa huyu mtoto wako last born, huyu ni boyfriend wake.
Oyo.
Ehe.
Huyu ndiye bwana yake huyu.
Oh.
Ehe.
Ndio maana.
Oh.
Hau, kumbe wameshirikiana wanimalize.
Na anakuja kumaliza kwa nini na mother-in-law wake mzuri huyu?
Wananimaliza na mali nimewawekea mingi, wananimalizia nini na ni wao nimetafutia.
Unajua mtoto wako alinunua shamba huko.
Sijui.
Alinunua shamba huko.
Na pesa za nani?
Zako.
Si hawafanyi kazi, walikatana, lakini natumia wao pesa yote, pesa yote na watumia watoto wangu wakae mzuri.
Okay.
Wamekuja kutafuta watu kama hawa.
Hawa.
Sasa unaona?
Sasa huyu ni mtu wa aina gani? Hata hajui Mungu ni nani.
Sasa huyu sasa mtoto wako vile waliunda deal wakaona kuja wamfiche huko.
Hey.
Kuja wakufiche huko.
Mzee, unajua sasa vile umefanya hivyo na makosa sana?
Mungu. Hey.
Hapana.
Si makosa.
Sio makosa. Vema kwa Mungu kabisa.
Hebu kutoa kofia ukituongelesha mzee
Hai.
Hii mimi natoa tu.
tafadhali. Ndio tukuone vizuri.
Haina ziada.
Watu kama hawa usikaribishe kwangu tena.
Surely.
Kwako ambia watu kama hawa wasikuje. Hao ni watu ambao wanaweza kukuletea shida. Na kama hawa ni watu ambao wangekuja. Mungu akubariki
Amen,
Hadi unaweza
mtumishi wa Mungu.
amen, amen,
shikwa na wewe
Mungu
amen,
hujui.
akubariki.
amen, amen.
Nimeona.
Na usiai chukua 30 bob.
Amen.
30 bob ni pesa nini?
Hiyo ni pesa kidogo
Daktari.
Surely.
sana.
Daktari.
Hiyo for example kupoteza zile mabala.
Yes.
Ni wengine kabisa.
Oh, uko unataka mabala mingi ya kupiga ama kuumize.
Yes.
Oh, nimemuelewa.
Kwa hivyo si mtu mzuri.
So inamaanisha nakupiganga ukikataa.
Hai.
Na ushafanya na yeye hii kazi mara ngapi?
Jesus.
Mimi sijamuona. Yeye ndio mara ya kwanza kuingia hapa kwangu. Umeelewa?
Sawa sawa.
Yeah.
Woi.
Sasa shosh,
Na hutaki ma stress mingi na mabala.
Ah, sitaki.
Mtoto wangu aliona huyu ndiye bwana tu.
Huyu ndiye aliona, huyu ndiye aliona.
Mtu nimesomesha ng'ambo nikarudisha Kenya.
Nimeona hata wewe unapenda Mungu.
Nimempatia pesa ya aina yote na maisha yote mzuri, mtoto anapewa na mzazi wake.
Na ulimuona mtoto wako lini mwisho?
Ni huyu.
Mtoto wako ulimuona lini mwisho?
We, hii ni maajabu.
Ewe
Tukiwa
Rizy P.
neno la Mungu.
airport.
Tukiwa airport na sijamuona tena.
Tulikuwa nao.
Ovula ulimuona jana?
Na ndugu yake sijamuona tena, dada yake. Hai.
Hata nashangaa. Nashangaa hata anti yangu anaweza date mtu kama huyu.
Hey. Huyu
Na venye ananiringianga
Sasa niulize mzee.
muuaji.
ananiongeleshanga shit.
Lakini mwenye anasema si mwenye alikuja kwa airport. Si mwenye alikuja kwa airport.
Ni nani daktari?
Anasema ule anti yako mdogo.
Last born wako.
Ule una
We.
Last born.
So wale wenye walikuwa airport si hao?
hey.
Ah, sio huyo.
Au ndio au pia ni shida ilikuwa gani?
Mimi huyo nimekaa muda sijamuona.
Sasa huyo ndo naongea juu yake.
Sababu mimi unaona nilikuja jana. Wao wengine wawili ndio walikuja airport. Baba ya huyu ni mlevi, hata hajui kama nimekuja ama niko wapi.
Sasa huyo.
Lakini hakuna hata mmoja ninaona saa hii.
Sasa last born. Na
Ule Regina
Daktari,
yes.
ndiye ako na huyu.
hawa wako sawa?
Wagani? Hakuna mtu mzuri hapo.
Mm.
Hakuna mtu mzuri hata mmoja.
Na huyu mzee?
Mzee.
Mm.
Mzee naye nitamsaidia. Mzee naye pia yuko sawa sana.
Hao watu wakiwa na unaona wanakuja kuthreaten mzee kwake ndio waeke mtu kwake, hii si normal.
Mimi nisaidie tu, mali yangu irudi, pesa yangu irudi, ile yote wamechukua. Hiyo walinifanya nini ndio wakatoe pesa yangu?
Walikuroga akili mama. Walikuchanganya na dawa. Lakini kwa saizi ukishapata vitu
Huyu ni nani mzee?
Ya nitarudi.
zako zote,
Huyu my last born.
Hey,
Pole.
Ni last born wako?
Jesus.
Yes.
Nitarudi, sijali.
Okay.
vitu zako kila kitu.
Waliniroga nikawatolea pesa yote.
Ha?
Nisaidie sasa.
Nataka uone mtoto wako. Huyo msichana wako mwenye alifanya hizi mambo.
Muite, mulete.
Nataka nimlete hapa. Nataka nimlete hapa. Na huyu kwanza sijui nimwamushe kwanza yeye pia atuelezee ni mbona alipanga hizi plan zote.
Mwambie amke. Kama utaweza kumwamsha atuambie alinibebea wapi na ni nini ilifanya nifike huko.
Mimi nitamwamusha. Nitamwamusha. Mimi lazima nitamwamusha. Lazima nitamwamusha.
Daktari, shika hii.
Yes. Lazima mimi nataka kumwamusha tu saa hii aamuke. Unaona? Juu yeye ndiye mwenye alipanga hizi plan.
Huyu.
Yeye na mtoto wako.
Yeye na mtoto wake.
Sasa huyu ndiye aliku transport mpaka hapa.
Yeye ndio sasa, yeye ndio mtu mkubwa, yeye ndio tycoon.
Sababu mnashindwa huko ni wapi nilifika.
Harigiding.
Nini imefanyika?
Ati nini imefanyika? Unajua huyu shosho?
Sijui.
Unajua hujui vile umelala chini na hujui nitakufanyia nini. Siko hapa kukubembeleza, nimekuuliza swali simple. Unajua huyu shosho?
Najaribu kumfahamu kidogo.
Acha kujifanya.
Acha kujifanya.
When we are asking you tuna expect you to jibu hapa saa hii.
Uacha kujifanya ati unajaribu. Unataka kusema hujui huyu shosho?
Namjua.
Na mbona ulikuwa unajifanya umjui?
Mbona ulikuwa unasema humjui? Shosho sasa unasikia?
Unanijuaje?
Nakumbuka kitu kidogo so.
Acha kusema unakumbuka kitu kidogo bro.
Unakumbuka nini?
Ha. Daktari,
Utasema maneno yote, utakumbuka
Nikuulize swali,
anajifanya ama
nini?
anajifanya?
mimi sipendi mtu anajifanya ama tukupea adabu yako hapa saa hii.
Hapana.
Unataka tukupea adabu?
Taelezea.
Elezea, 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 elezea,
Daktari, mpe hiyo recording tusikie anasema
Ambia.
elezea, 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 elezea.
nini. Sitaki hiyo mchezo uko nayo hapa.
Nataka uongee, nataka uongee.
Aha.
Shosho ni nani wako?
So, ni mama ya msichana. Ni girlfriend
Msichana mgani?
Msichana
Msichana mgani?
huyo girlfriend wangu.
mgani? Eh?
So unasikia?
Wewe girlfriend ya mtoto, boyfriend ya mtoto yangu. Wewe. Nani alikufanya hivyo?
Hapana.
Na wewe ni nani? Ushaniona?
Hapana, bado.
Na mtoto yangu ulichukua lini?
Kuja ukae hapa.
Tumekaa kidogo.
Ama atapiga shosho.
Hapana.
Haezi kama niko hapa. Kaa, kaa, kaa.
Kaa hapo.
Ati mlifanya nini?
Hatujakawia na yeye so.
Eh. Na mlipatana wapi?
Tulipatana tu kwa barabara nikamuita, nikamuongelesha.
Eh. Na sababu nimesikia wewe ndiye umeleta mimi hapa.
Nikamwambia yeye nataka kukaa na yeye.
Ulikuwa unanileta nifanye nini?
Ni mambo ya kusota shosho. Ni pesa.
Kusota nayo ni nini hiyo?
Na si anawalisha?
Kusota ni nini?
Kama wewe ni mugarifu.
Kusota
Kosa pesa.
Oh, kukosa pesa.
ni mtu mwenye hana pesa.
Wewe shosho ametoka majua juu kusota ni
Kukosa pesa.
Pesa na mtoto nampea pesa yote na mwatumia pesa yote,
nini?
Shosh, shosh.
mnasema hiyo sota sota nini?
Shosh, kuna kitu yenye hujui. Huyu mtoto wake amemuoa.
Mtoto yangu ameoa huyu.
Ya ameoa huyu.
Yes.
Au mtoto yangu
Ikawa hivyo.
Unasikia hata mzee anajua.
ukaolewa na msichana.
Hapana.
Hey, ukaimwe.
Hiyo ni mambo inakimbia sambamba hivyo.
Ni ile hali ya maisha.
Mwanaume anaolewa na mwanamke.
Iko
Sasa
Ni ile
hivyo.
nauliza swali.
hali ya maisha.
Kama shosho anatumanga pesa zenye zake, si ndio?
Yeah.
Jana mmemwibia pesa, si ndio? Na kwa nini mnamweka hapa juu ya kusota? Mbona huku muibia uende ukiendangu mwache? Ulikuwa unataka kummaliza nini?
Hapana.
Na mlimfanyia nini mguu?
Unaniulia nini?
Ni pesa mingi tulikuwa tunataka tufanye nayo kitu. Biashara ingine.
Mlikuwa mnataka pesa ngapi?
Biashara gani?
Biashara yetu.
Mulitafuta pesa, mjue venye iko uchungu, ndio mseme mnabeba pesa yangu. Hata hiyo mungekula, mtakula mumalize.
Utasamea, utatusamea shosho.
Sababu hapa hakuna kusameheana.
Hapa hakuna nani ya kusameheana.
Hapa sisa,
Kusema ziada.
Kitu yenye tunataka hapa, tunataka mali.
kama kwanza mtoto kijana unaolewa na mwanamke. Hey,
Kitu tunataka hapa.
Kazi ni ngumu shosho.
hii dunia imeisha. Hii dunia imeisha.
Dunia imechanganishiwa.
Ile kazi nilikuwa nafanya,
Kazi ni ngumu, unataka watu wakufanyie
Tafuta
kazi nilikuwa
Haya,
kazi
nafanya ni ngumu.
sawa.
ufanye.
Pesa ngapi mlibia shosho jana?
kazi si ngumu.
Ilikuwa milioni 1 peke yake shosho.
Na mkapea huyu 30 bob kwa milioni 1. 30 shillings.
Musa, unasikia?
Nilimpea 30 bob.
Kwa nini umpe 30?
Hata hauna huruma, hujui Mungu wewe.
Tuliona hana haja ya kitu ya kufanya na pesa mingi.
Hata Mungu hata kusamehe.
Tuliona hana kitu ya kufanya.
Umejua huyu ananishtua.
Na kuna watoto.
1 million unasema peke yake.
Mkachukua milioni 1. Mkapea huyu 30 bob.
1 million unasema peke yake. 1 million. Wewe umeshaitengeneza pesa ngapi kwa maisha
Ni peke yake.
So unasema 1 million ni
yako?
Na unasema kusota.
kidogo by the way.
Na nikuulize swali.
Ni peke yake juu bado tulikuwa tunataka kuchukua zingine.
Ngoja, ngoja, ngoja. Shosho.
Bado oh, bado mlikuwa mnapanga zingine.
Mnapanga. Mnataka kuchukua ingine.
Ndio mnataka kuniua.
Wewe unacheza na sisi.
Daktari,
Alafu mbona
Hapana.
Wewe utujui.
huyu jamaa ako sawa?
Wewe
Siwezi
unajua kwa hiyo 1 million yenye alichukua, Alienda akamwambia msichana wake amechukua 200,000.
akili yako si mzuri.
Okay. Ukachukua 800.
Zingine
Ah, hapana.
Shosho,
zingine
We!
shosho, nisamee
Shosho hapana.
Sasa wacha.
shosho.
Shosho usimpige.
Wacha, wacha usimpige.
zingine ziko.
Amuka, amuka hapo.
Huyu mtoto
Ziko,
Kuja ukae
yangu unacheza na
ziko shosho.
hapa.
mtoto yangu wewe.
Mzee kaa hapa.
Mzee kaa.
Ona pesa zingine ziko wapi?
Mali yangu.
Hivyo.
Leta pesa yote.
Pesa
Saa zingine
800, 800 ziko.
zingine ziko?
nilipea mtu ameniwekea mali msichana jui.
Ako wapi huyo msichana?
Tunazitaka.
Huyu ako hapa kukula mali.
Nilipeana mtu aweke mali kwa akaunti ingine yenye hata msichana jui.
Kwa hivyo wewe ni mwizi. Wewe unaibia mtoto yangu ukikula peke yako.
Tunazitaka.
Unaibia mtoto yangu unakula. Hata yeye ni mjinga.
Hapana shosho.
Yana hiyo.
Ajui.
Halafu ati wewe ni boyfriend wake.
Atumia
Boyfriend wako
Boyfriend gani?
akili yake.
Huyu ako hapa haja ya kukula pesa, ndio maana ako hapa ya kukula pesa mtoto wako.
Na anadanganya mtoto yangu ni boyfriend.
Kijana, niko na swali nakuuliza. So 800,000 ulituma kwa akaunti yenye msichana ajui. Na 200,000 ukapeleka wapi?
200,000 nilikopesha mtu atanirudishia.
Na msichana wake?
Na msichana.
Msichana bado sijampea kitu pesa hapo.
Na ni pesa ya mtoto mama yake.
Alisema aje?
Hey. Wanaume.
Wewe.
Hey.
Msichana
Sasa
Hivyo ndio mumefika.
amenipenda madhe. Msichana amenipenda shosho.
amekupenda.
Director.
Na anajua hizi vitu unafanya.
Ndio maana unaiba.
Hebu focus huyu mwanaume.
Una hakika anakupenda?
Wewe ukipenda unaiba.
Hapana, sikuiba.
Una hakika anakupenda wewe?
Yeah, amenipenda shosho.
Sasa anajua vitu, anajua hiyo deal yenye unafanya.
Wewe hujui kenye unaongea.
Jinga.
Anajua.
Pesa yangu mtoto yangu unamaliza yote.
Ajui kenye nasema ajui.
Kwani wewe ni muuaji?
Anajua kitu unafanya. Anajua. Anajua unafanya hizo vitu.
Si ajui, ajui.
Hawezi kuwa anajua.
Hajui.
Hajui.
Na unampenda.
Nampenda.
Unampenda.
Kabisa.
Unampenda ama yeye ndiye anakupenda?
Unampenda na unamuibia.
Nampenda kabisa.
Sasa nataka kumleta huyu msichana hapa.
Wewe unacheza na sisi.
Nataka kumleta hapa. Umesikia?
Umesema huyu msichana anakupenda?
Yeah, amenipenda.
Na hata tukimleta hapa tukimwambia ulimuibia hakuna kitu anaweza fanya.
Umuibie.
Hakuna kitu anaweza fanya.
Yeah, hakuna lakini
Hakuna?
Uko sure?
niko sure.
Unajua msichana
Wewe
Huyu ameroga mtoto
hizo
ongea tu.
wangu.
ni maneno za dawa,
Ongea.
Huyu ameroga mtoto yangu
hizo ni vitu za dawa.
Wewe ongea, ongea tu.
huyu. Huyu si mtu mzuri.
Kuna iko vile unaona.
Wewe mzee, hiyo 30 bob ulifanyia nini? Hiyo 30 ulipewa ulipeleka wapi?
Mimi si ulisikia vile niongea?
Iko wapi hiyo 30 bob?
Mimi sijaona kwa hata hela.
Kwa hivyo hajakupatia.
Alikwambia atakulipa.
Hajanipatia kikamilifu.
Huyu ni mwizi.
Huyu.
Alisema hajampatia kikamilifu.
Mtumishi wa Mungu, patia huyu kwa Mungu, amalizane na Mungu sababu si mtu mzuri huyu.
So amempea nusu, akabakisha nusu. Eh? Amekupea nusu akabakisha
Shosho.
Hey.
nusu.
Shosho.
In sort way hivyo. Ndiposa mpitize hizi haya mabala.
Alikwambia atakupea.
Ni hivyo tu.
Sawa.
Yeah.
Sasa huku Alimdanganya akampea nusu, alimpigia kona kona.
Anasema aje daktari?
Eka eka.
So alikupea 15.
Alimpea 15 bob akamdanganya. Sasa huku kuna mganga. Huku ndani kuna mganga. Sasa
Yes, ndio wanaendea uchoro uchoro hii.
Unajua kuna mganga huku?
Ah, iko. Ah, wao mnajuana.
Okay.
Wanajuana. Sasa Rizy,
Kwa vilemba.
Eh, kwa vilemba.
Wacha tuangalie mganga yuko.
Huyu sasa huyu tukienda huyu usiwataanza kupigana na shosho. Daktari.
Hapana, sitapiga yeye.
Shosho usimguze hapa.
Ah, usitembe hata naye.
Nani? Usikubali shosho waguzane hapo.
Yes.
Sawa?
Ndio nimeketi hapo.
Haya.